Muda mrefu najua hatujapata ile test ya Haji Sunday Manara.
Mm.
Mimi namheshimu sana kwenye nafasi yake, ingawa na matatizo yake, lakini namheshimu kwa sababu ndo alikuja kubadilisha mfumo mzima wa hamasa kwa wadau wengi wa soka, kwenye namna ya kuvuta watu, kutengeneza timu kuwa na mvuto, kuvutia katika mitandao ya kijamii kutokana na vile vitu ambavyo navizungumza.
Yeah. True.
Walishakuwepo maafisa habari nyuma huko kina Tobias Kifaru, Masabwile pia walikuwa wanafanyaga vizuri, lakini alikuja na test yake mpya.
Yeah.
Kwa hiyo leo, siku kama leo miaka miwili iliyopita, Haji Sunday Manara alikutana na kifungo ambacho kilichoweza kumweka nje ya mpira kwa takriban miaka miwili, lakini hapo katikati alikataga rufaa, kesi yake ikaenda, akapunguziwa adhabu kwa kwenye pesa ya malipo ya takriban shilingi milioni 20 kufikia milioni 10. Sasa katika ule utata wote ambao watu wako sababu unakumbuka rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia alishawahi kusema kwamba Manara kifungo chake bado hakijaanza kwa sababu inabidi kwanza alipe faini alafu ndo aweze kuanza kufanyaje kupata nafasi ya kuweza kukitumikia kifungo hicho. Kwa hiyo yeye mwenyewe leo amepata nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye hiyo issue ambayo inazungumziwa kwamba sheria zilikuwa zinatakiwa Manara aanze kutumikia kifungo baada ya kulipa. Lakini katikati Wallace Karia alisema hajalipa, kwa hiyo mpaka alipe ndo ataanza kutumikia kifungo. Kwa tupate nafasi ya kumsikia Manara mwenyewe anaizungumziaje kwenye upande huo.
Yo.
Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, Sheikh, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu nilitaka nilipe faini, nimelipa. Kwa mfano wao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi tano na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona, chukua milioni yao kwenye mapato yao, halafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake tano sita anarudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi tano, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kwamba hiyo, hata mahakamani kule kushafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Haipo wapi shekitokea duniani. Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia.
The Bantu, the Bantu.